Tanzania, Tanzania. Naam, karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Hiki ni kipyenga cha mwisho na leo tuna furaha sana sana sana, naamini sio mimi tu, kila Mtanzania ambaye alikuwa anaisapoti Taifa Stars atakuwa na furaha kubwa labda kuliko hii ambayo tuko nayo hapa studio. Mimi naitwa Musa Kawambwa, tunakwenda kukupeleka kwenye Tanzania Special. Nikisema Tanzania Special namaanisha nini? Hapa tunakwenda kuangalia mechi mbili ambazo wameshuka uwanjani Taifa Stars, ya kwanza ambayo ilipigwa pale Cape Verde na ya pili ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Siko peke yangu hapa, kama ilivyo kawaida nipo na mwenzangu Osman Kazi ambaye yeye ndio mwalimu na yeye ndio mwamuzi wa zamani hapa na anasimamia zile sheria 17. Kazi nimeanza na wimbo, natamani ningeendelea nao. Nakupenda kwa
Kwa moyo wote nchi yangu Tanzania.
nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Karibu sana Kazi.
Musa, nilishangaa mbona umeishia kusema Tanzania, Tanzania. Sasa mbona hajaendelea?
Sasa
Kwa hiyo nimejiandaa kumalizia.
wimbo ni mtamu, wimbo ni mtamu, kwa hiyo ukijaribu kuangalia unaweza tukaenda nao mpaka kipenga kinamalizika, unaurudia tu, unaurudia.
Yaani aliyotunga wimbo Musa kafanya kitu moja adhimu mno kusema kweli.
Iko vizuri. Hongera sana kwanza kwa ushindi. Hongera kwa kufufua matumaini ya kwenda AFCON.
So kufufua, Mwenyezi Mungu atusimamie tule sote kule.
Ni zamu yetu sasa. Hiyo ndo hashtag ambayo tunaitumia.
Bila shaka.
Naam, basi bila kupoteza muda twende moja kwa moja kwenye matukio ambayo yalitokea pale katika uwanja wa Cape Verde, na mechi hii haikuwa nzuri sana kwetu kwa sababu tulipoteza kwa mabao 3-0, lakini kwenye matukio makubwa lazima sisi tuje nayo hapa kuja kufafanua tukio moja baada ya jingine. Osman Kazi yuko hapa kwa ajili hiyo, na nadhani tuanze na matukio ya foul niseme ambazo tulishuhudia kwenye mechi zote mbili, ingawa waamuzi walikuwa ni tofauti.
Waamuzi tofauti, sheria zile zile.
Ndio. 17 haziongezeki wala hazipungui.
Kama ni kwa Kifaransa, kwa Kiingereza, kwa Hispaniol, kwa Ujerumani, sheria zinabaki kuwa zile zile. Achezeshe Mwindi, achezeshe Marekani, achezeshe sijui Mwingereza, sheria zinabaki kuwa zile zile. Kwa hiyo hapa kitu cha kutizama ni kimoja kwamba okay, ni mechi mbili tofauti, imechezeshwa na waamuzi kutoka nchi mbili tofauti, lakini walikuwa wanatizama kitu gani? Walikuwa wanatizama sheria, walikuwa wanasimamia sheria 17 ambazo ni zile zile. Lugha tu inaweza ikawa tofauti, lakini utakuta jinsi ya kuadhibu yale matukio yanabakia kuwa ni vile vile. Kwa hiyo nilijaribu kuangalia mechi iliyochezwa kwa Espanyol kwa Kiportugizi wanaita Cape Verde au Cape Verde Kule Praia.
Kule Praia.
Na mechi iliyochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kuna foul ambazo zilikuwa zinatolewa kule Cape Verde katika maeneo fulani, ikiingia kwenye sehemu fulani hizo foul hazitolewi. Kwa hiyo nikawa najaribu kusoma huo mchezo, na kwa bahati, kwa sababu mechi ilichezwa wiki iliyopita, nilikuwa na muda wa kutosha wa kuitazama.
Na kuitazama.
Tuzitazame hizo foul. Thomas Ulimwengu dhidi ya defender wa Cape Verde. Umeona hiyo tukio, mkono kidogo tu. Hali kadhalika hapa tena ilikuwa Simon Msuva anachezwa hiyo foul na nani na beki wa Cape Verde.
Pushing, anasukumwa.
Yes. Jinsi ilivyokuwa kwa Thomas Ulimwengu, hali kadhalika ni foul ya aina hiyo hiyo ambayo
Thomas Ulimwengu, yes. Tunaishuhudia kwa Simon Msuva.
unaona, lakini zote mbili ziliamuliwa. Kwa nini hizi nazirudia? Ni kuonyesha ule msisitizo tu kwamba tutizame hii foul vizuri. Sio kwamba sio foul, ni foul hakika.
Nani amecheza?
Thomas Ulimwengu amemchezesha
Amemcheza beki wa Cape Verde. Hapa Msuva amesukumwa yeye.
hapa, Msuva kasukumwa Yeye zote amezihukumu.
Na refa zote alizitoa.
Unaona hii hapa, amemsukuma Msuva, amedondoka chini, faul inatolewa. Unaona mwamuzi anaelekeza huko. Hapa ukija kuangalia tena faul ya Tanzania kidogo tu, amemkandamiza kidogo tu Msuva. Msuva kusema kweli, Musa, katika kipindi chetu cha leo ametawala sana, ametawala sana kutokana na matukio.
Mechi hizi mbili.
Sasa hii hapa Musa,
Tena Msuva.
unaona amevutwa, sawa, amevutwa. Kosa la kumvuta Musa, hebu nisaidie, ni kusudio, amekusudia kumvuta au imekuwaje?
Amekusudia kwa sababu ukijaribu kuangalia Msuva alikuwa anakwenda kushambulia.
Amekusudia. Kwa hiyo foul ya kukusudia inatakiwa iende na nini? Na kadi ya njano. Hii istahili kuwa kadi ya njano, dakika ya 32 ya mchezo, sawa. Kadi hiyo haikutolewa. Nikajiuliza kulikoni?
Faul imetolewa.
Foul imetolewa, it was a counter attack. Tuangalie kwanzia mwanzo.
Ukiangalia wachezaji wa Stars walikuwa wengi sana wanaelekea kwenye lango la Cape Verde.
Unaona, unaona sehemu mpira unapoanzia, sawa eh?
Anapoteza
Mantika anatoa pasi kwa Msuva. Ilikuwa ni counter attack, ukizingatia kwamba kulikuwa na wachezaji takriban watatu wa Tanzania, watatu au wanne nadhani
watatu hivi. Sababu namuona Samatta watatu na Msuva mwenyewe alikuwa na mpira.
hapo. Unaona Msuva aliyekuwa na mpira ya walikuwa watatu, sawa.
Yes.
Ilikuwa inaenda kuwa shambulizi against 3 against 3, ingekuwa bila shaka chochote kingeweza kutokea kwenye counter attack, sawa. Unaona hii hapa, it was a very good counter attack, lakini kadi haikutolewa. Nikasema ngoja niache hii hapa, fauli hii hapa, Musa itizame vizuri, alafu nisaidie, nani aliyecheza hii faul hapa? Hapa attitude ya John Bocco mi ilinifurahisha sana. Alionyesha msimamo.
Ni John Bocco anachezewa foul.
Anayechezea faul ni mwingine, unasikia, ni mwingine huyo anayechezea faul.
Ah, okay, ni Thomas Ulimwengu.
Lakini hii faul ilienda wapi? Bocco alidiriki kwenda kujibishana na mwamuzi.
Inaruhusiwa kujibishana na mwamuzi? Mbona unasema attitude yake imekufurahisha kama mwamuzi?
Ilinifurahisha, nitakwambia kilichonifurahisha ni nini. Unasikia? Sitasema sasa hivi, tutakapo tizama na mechi ya Dar es Salaam ndio nitakwambia attitude ambayo ilinifurahisha. Unaona hapa Bocco alikuwa involved katika rebound, nani, matokeo ya huu mpira. Unaona eh? Bocco amekuwa involved katika tukio hili hapa baada ya foul kutolewa kuelekea Tanzania. Sawa?
Hapo John Bocco yuko wapi?
Bocco huyu hapa.
Okay.
Okay? Tubadilishe rangi kidogo, sio? Tuendane na rangi yetu. Okay.
Kwani nyekundu ni ya Cape Verde? Haya.
Sawa. Halafu aliyechezewa foul Thomas Ulimwengu. Sawa. Lakini foul inaelekezwa Tanzania.
Tanzania.
Sasa nini kilichonifurahisha kwa nani? Kwa John Bocco ni attitude ya John Bocco. Alikuwa anaenda kuchukua mpira kwenda kudai, anajua kwamba ni foul. Referee anamwambia hapana, ni foul kuelekea Tanzania. Bocco anamuonyesha msimamo, hapana, sio foul kuelekea Tanzania, kuonyesha ule msimamo.
Lakini angeweza kuonyeshwa kadi ya njano.
Okay, kwa kosa gani? Kwa makosa ya referee.
Yes.
Kwa hiyo
Unamfundisha kazi referee.
mimi yes, una uwezo wa umfundishe.
Bocco alikuwa ni nahodha.
Musa, let me tell you one thing. Nahodha ni kiongozi wa wachezaji na mwakilishi kwa nani hii, lakini inapotokea kwamba mimi kama mimi nimechezewa foul, au Musa, okay, tufanye wewe umechezewa foul, wewe ni mchezaji, mimi ni mwamuzi, au sivyo? Mimi nimetoa maamuzi dhidi yako wewe, Musa, utakaa kimya? Utakuja kuniambia kwamba refa, sio mimi niliyechezea foul, sio mimi niliyecheza foul.
Umekosea.
Hebu naomba uitafakari hilo, sio kosa hiyo, sio.
Pale ndo mara nyingi nakumbuka waamuzi mnaonyesha ishara ya macho kwamba nimeona hili tukio.
Yes bana, hii nimeona hii, unaona hii.
Ndio.
Lakini nafsi kama nafsi, kuna kitu inakwambia bana, ninachokifanya hichi kweli.
Mna ile guiltiness mnajifeel ile kwenye moyo.
Unajua kwenye kutoa maamuzi, yes, ipo yani.
Unaona kabisa hili tuta hili.
Ngoja nikusaidie kitu moja Musa. Hivi unajua mwamuzi wa kwanza wa uvunjifu wa sheria ni kitu gani kwenye mwili wa binadamu? Kitu cha kwanza ambacho kinapata sense kwamba hapa kuna uvunjifu wa sheria ni nafsi, sio macho, sio kitu chochote. Nafsi ndio kitu ya kwanza bana, pale kuna uvunjifu wa sheria. Nafsi itakwambia kuna uvunjifu gani wa sheria, lazima. Baada ya hapo sasa ndo una revise sheria kichwani mwako kwamba bana, fauli hii inatakiwa iadhibiwe kwa njia gani, lakini nafsi ndio mwamuzi wa kwanza.
Okay.
Sawa shehe?
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tukio ambalo mwamuzi akalipeleka upande wa Tanzania.
Yeah.
Tukaangalie faulu nyingine ambazo ziliweza kutolewa katika mechi hizo.
Sasa hizi ndio baadhi za faulu ambazo zilinivutia, tukajaribu kuangalia faulu ambazo zilitokea kule ambazo maamuzi yake yalikuwa
Ya kunusunusu. Maana kuna nyingine ambazo ziliweza kutolewa na nyingine zimetolewa lakini labda hazikustahili kuweza kutolewa huko.
hayaendani kabisa kabisa. Yeah.
Sawa, basi hayo ni matukio ya faulu kama alivyokuambia hapa Osman Kazi, au adhabu ambazo ziliweza kutolewa na mwamuzi. Lakini sasa tunakwenda kuangalia yale yenyewe yenyewe. Unajua kuna yale matukio yenyewe yenyewe. Simon Msuva ambaye awali kabisa Kazi amekupa tipu kwamba ameshaini leo kwenye kipyenga cha mwisho. Je, alikuwa offside kule kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Cape Verde ama mwamuzi aliweza kupepesa macho? Sisi tunakwenda kuangalia hapa tukio hilo la Simon Happy God Msuva ambaye alikuwa katika nafasi nzuri ya kwenda kushambulia. Kazi hili ni tukio ambalo lilitokea kwenye dakika ya 51 ya mchezo dhidi ya Cape Verde. Ni kweli Msuva aliotea?
Ushahidi, tutafute ushahidi.
Kibendera kiko juu. Huyu ni nani? Labda unisaidie hapo wakati mpira unapigwa. Hapo. Hapo kwani kashaupiga? Yes, wakati wa line kuna mchezaji anaonekana yuko offside
Okay, safari hii namba tunawapa
na beki ama wachezaji wa Cape Verde
sawa. Tunakuja kwa Simon Msuva,
ambaye ndo alikuja kuupokea ule mpira uliopigwa.
halafu
Huyo ni Samata.
jezi namba 4 ni nani? Okay, tutakuja kumjua. Tunasema nini? Offside ni kitu gani? Kitendo cha kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili,
Ambaye namba 2 ndo anaonekana yupo kwenye offside position.
sawa.
Lakini amenufaika.
Lakini unahukumiwa pale unaponufaika. Kuwa kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Kuwa kwenye nafasi ya kuotea it's not a fault to be in an offside position. Kunufaika pale unaponufaika, unanufaikaje? Unaenda kutoa pasi au unaenda kushambulia, unaenda kufunga goli, sawa. Unakuwa involved katika ule mchezo, katika ile move, sawa. Sasa ukija kuangalia mpira unatoka kwa
Huyu ni Mudathir kama sikosei. Anapiga ile cross kwenda kwa Simon Msuva.
hii cross, haiji hapa namba 2 kweli? Haiwezi kuja hapa namba 2.
Inaweza kuja kama angeamua ije, lakini yeye alipo point out kwamba inakwenda kwa Simon Msuva.
Ukiona hapa, sawa, hapa pasi imeelekea kwenda,
Kwa Msuva
haiji kwa
ambaye yuko kwenye offside position.
Au sivyo? Sasa hizi ni engo mbili tofauti. Sawa? Mmoja yuko kwenye offside position
Wala hajihusishi na mchezo. Na kama ulikuwa ukimwangalia vizuri alikuwa anarudi kwenda kwenye lango lake.
lakini Musa, ili uweze kukamata offside, sawa? Ili uweze kukamata offside, kazi ya kukamata offside anayo nani?
Mwamuzi msaidizi
Huyu hapa. Anatakiwa kuwa wapi huyu Musa?
anatakiwa kuwa kwenye usawa wa beki wa mwisho wa timu inayoshambuliwa.
Ambayo ni hapa. Angalia position yake.
Kwa hapo lazima amuone Msuva ameotea, kwa sababu yeye ndo ameotea.
Sasa ni kosa ya nani Musa?
Mwamuzi ndo msaidizi ndo ameotea.
He is offside. Kwa hiyo hapa Msuva akienda kumwambia mwamuzi bana, mimi sikuwa offside, kosa
Sio kazi yake.
kufanyaje?
Anatakiwa endelee na mchezo
Kazi yake yeye Msuva ni kuwa kwenye onside position aweze na kufunga.
na kufunga.
Sasa he is on an onside position. Kwa nini asimwambie bana, yeye wewe ndio hukuwa kwenye nafasi yako, mimi nilikuwa kwenye nafasi yangu?
Msuva hawezi kujua hapo mpaka najua sasa hivi anaangalia kipenga cha mwisho, sijui kwa Morocco, kwa hiyo ndo atakuwa anaona hapa kwamba unajua kwa mchezaji saa nyingine ni ngumu sana kwa sababu yuko uwanjani, mpira tu unaenda haraka haraka, lakini kupitia kipyenga najua sasa hivi anaangalia kwamba da, ili nimenyimwa nafasi ya wazi.
Yeah, ni kweli. Yeah. Kweli, kweli. By the way, Musa, jana nimekutana na mwanafunzi mmoja wa CBE anaitwa Lisa, dada mmoja. Kanitizama mara tano tano. Uzalendo kamshinda, ikabidi aniulize, bana samahani, wewe ndio yule jamaa unafanyaga uchambuzi? Musa, kwa kweli kipenga cha mwisho ina impact kubwa. Unajua tunakutana na washabiki wa kiume wengi, lakini mpaka wa kike anakuja bana, wewe ndio. Kwa kweli ni
Soka linakuwa, soka linakuwa.
vibaya mno sana tu, sana tu.
Kwa hiyo hebu jaribu kuplay hapo tuone mwamuzi nini ambacho hasa kilimchanganya.
Nachoweza kusema hapa kilichotokea ni wrong positioning ya assistant referee.
Na wakati mpira unapigwa yeye anarudi kwenye onside position.
Yeah. Another kuonyesha that I am Mr.
Nilikuwa hapa.
Perfect. Au sio? Yuko
Unaona amerudi hivi, hakustick pale pale walipo. Kwa hiyo akajikuta yuko onside, Msuva yuko offside.
Mr. Perfect shows kwamba he was in the right position. Lakini kiukweli hakuwa kwenye right position wakati mpira ulipokuwa unapigwa. Kwa hiyo Musa, matatizo ya nani hii, matatizo ya offside sio hapa nyumbani tu,
Hadi kimataifa.
ndio hivyo.
Haya, magoli yalikuwa ni matatu ambayo Cape Verde waliweza kuyapata kule, lakini hapa tunakwenda kuangalia goli lao la tatu. Kidogo kama lilikuwa lina ukakasi fulani hivi, na huo ukakasi tunakwenda hapa kutazama kwa pamoja tuone kweli, je, goli la tatu lilistahili au lilistahili kupata ushindi wa mabao 2-0 kama ambao tuliupata sisi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simon Msuva tukio lake tumeliona hiyo, lakini sasa tukaangalie goli la tatu la Cape Verde ambao walilipata kwenye uwanja wao kule mjini Praia. Kazi. Utata ulikuwa wapi kwenye goli hili?
Musa, unajua saizi utaona hivi kazi kwa nini hajachangamka? Matokeo ya hii mechi mimi yananiumiza sana. Sasa ngoja tuende break, tutakaporudi ndio utajua. Hapa mimi niache nitaenda hivi taratibu. Musa, what is this? Eh? What is this? Hii ni kitu gani hii? Eh? Hii kitu gani?
Hiyo ni header. A climbing header. Unajua kuna diving header na climbing header.
Eh? Huyu mheshimiwa huyu. Ah, bana tulia. Ngoja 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 tumtafutie huyu rangi yake yeye. Eh? Huyu anafanya nini hapo?
Hata kupiga kichwa, unapigaje kichwa ukiwa uko chini tu hivi?
Alafu
Mpira uko juu. Ngazi.
anamfanyia ngazi Huyo alikuwa nani? Himid Mao.
Kwa hiyo ilistahili kuwa faulu.
Si amemkandamiza kabisa. Sasa kwa nini nastahili kwa faul? Achana na uzalendo, turudi kwenye sheria. Itizame tukio, utapata engo zote. Angalia position, angalia position kwanza.
Nani alikuwa kwenye nafasi ya kuucheza mpira wakati unakuja?
Mpira ulikuwa unatokea wapi?
Kona, kwenye corner flag.
Corner flag. Aliyoko mbele ni nani?
Himidi. Lakini kuwa mbele pia imaanishi kwamba upo kwenye nafasi ya kuucheza.
Bado na Musa, hebu vuta basi pumzi kidogo.
Mimi pumzi navuta, naendelea kuivuta.
Sawa sawa, subiri sasa.
Maana useme kuwa mbele ya kukufanyi kuwa nafasi ya kuucheza mpira.
Wa mbele, wa mbele, kama wa mbele na mpira unakuja kutoka mbele, hauji kutoka nyuma. Regardless ya
Kimo.
huo kimo cha huyu mchezaji wa mbele, ndio siku zote anakuwa kwenye position ya kucheza mpira mwanzo mpaka ule mpira utakapo, mpaka hapo unaona anaanza kuondoka, Himidi bado yupo pale chini, sawa eh? Look at this. Wakati Himidi mguu wake umenyanyuka, anataka kupanda, huyu anatumia mikono yake kumkandamiza, sawa. Kwa hiyo hapa ishu inayokuja ni timing ya kwenda kucheza ule mpira, nani alikuwa nao, sawa. Himidi kwa sababu alikuwa mbele na mpira tunauona huu hapa, sawa eh? Ndio unakuja. Timing ya Himidi ilikuwa by the time mpira ukifika, kwa sababu huruki tu for the sake ya kuruka,
Unaweza kupishana nao pia.
sawa. Wewe sio Superman au Batman au Spiderman, unasikia kwamba unaweza ukajizuia, au sivyo? Tunaenda juu, lakini kutokana na force of gravity
Tarudi chini.
tutarudi chini, au sivyo? Sasa kama hatuwezi tukakaa sehemu ile, ina maana lazima tufanye timing ya nani ataka, ni muda gani niruke ili niweze kufuata mpira.
Ndio maana watu wenye hesabu nzuri, subiri kazi, watu wenye hesabu nzuri wanakuwa wanajua sana kufunga mipira ya vichwa.
In that case, kilichotokea hapa Musa,
Kwa mfano akina Cristiano Ronaldo. Mtu anasema Ronaldo ameenda juu, amenata, ameganda pale, afu akausubiria akaupiga, kwa sababu anajua, anapiga hesabu kwamba ule ukija,
ni wakati gani niondoke, sawa,
au Hamisi Tambwe mzee wa mabichwa.
nitakutana naye. Abedi Mziba unamsahau she.
Tokelo tokelo.
Sasa nini kilicho hapa foul? Unajua ni nini? Ukisha kuwa na kitu chini, sawa, na uwezo mimi wa kukandamiza hivi, halafu nikasimama miguu ikiwa hewani, au sivyo Musa? Kama kuna kitu hapa nakishikilia, naweza nikausubiri ule mpira mpaka utakaponifikia. Ndicho kilichotokea hapa. Yani holding aliyofanya huyu forward wa Cape Verde kwa Himid Mao ndiyo ilimfanya aendelee kubaki kwenye nafasi hiyo mpaka mpira unapokuja.
Sababu hata kichwa chenyewe inaonekana alipata tabu alizungusha kweli, umeona?
Unaona, yani amemkandamiza, kamzuia Himid Mao, kamfanya Himid Mao meza yake ili aweze kupiga. This was a foul and it was supposed to be a foul kuelekea Cape Verde, lakini sishangai kwa mwamuzi aliyetuchezesha kule Cape Verde, kama aliweza kutoa foul kama hii katika zile foul za awali ambazo tulizitizama, kwa nini hii asiache?
Okay, unapokuja swala la Simon Msuva inabidi uwe makini kweli kweli, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kasi sana, mchezaji ambaye ana spidi. Unaweza ukampachika jina ukamuita labda Kiberenge, ukamuita The Flash ama jina lolote lile. Lakini hapa tunakwenda kuangalia tukio ambalo lingine limetokea likiwa ni tukio la mwisho katika yale tulokusanyia kwenye uwanja kule wa Praia nchini Cape Verde, na hili ni tukio ambalo Tanzania tulifeel kabisa tunastahili kupata mkwaju wa penalty wa kuweza kupiga. Lakini ni kweli kipenga cha mwisho tunakwenda kumaliza utata. Kazi, hebu niambie, kama matukio nikiangalia na fanana fanana na tutakuja kuliangalia baadaye la jijini Dar es Salaam, Na mchezaji ni yule yule Simon Msuva. Kasi yake inaonekana kuwa kikwazo hapa kwenye tukio hilo.
Msuva yuko wapi hapo?
Anaonekana yuko nyuma ya beki wa Cape Verde.
Sawa. Msuva yupo nyuma ya beki wa Cape Verde. Lakini tunamzungumzia Simon Happy God Msuva, mchezaji athlete mwenye spidi ya kukimbia, au sivyo? Yaani huyu ni design ya kina Cristiano Ronaldo, mimi naweza nikasema, kwa hiyo zile spidi za kuondoka. Sawa.
Siku hizi ni gari anaitwa Kylian Mbappe. Cristiano ameanza kupungua spidi. Siku hizi kuna mtu anaitwa Kylian Mbappe.
Mbappe, twende mbele turudi nyuma, bado hamfikii Cristiano.
Kwenye spidi?
Sio kwenye spidi. Kwenye football in general.
Football hiyo.
Bado.
Sababu tunazungumzia spidi.
Bado.
Sasa ukimfananisha Msuva na Ronaldo pia itakuwa ni hatari pia.
Kwa Tanzania.
Kwa spidi.
Sawa. Yes.
Okay.
Okay. Kwa hiyo Black number 1,
Beki wa Cape Verde.
Beki wa Cape Verde. Sawa? Huyo hapa.
Yeye ndio yupo kwenye nafasi nzuri ya kucheza mpira.
Blue number 1. Kwa hiyo aliyoko kwenye nafasi nzuri kwa hapa
Ni beki wa Cape Verde. Sasa ndio yuko mbele.
Sawa? Beki wa Cape Verde. Tumpe haki yake huyo beki wa Cape Verde. Twende sasa hapo.
Beki iko nyuma, Msuva iko mbele.
Hapo Na mpira uko wapi?
Golikipa naye kama alionekana anakuja afu akasita.
Sawa. Kwa hiyo tuna Msuva blue number 1. Sawa? Halafu tuna beki wa Cape Verde, halafu tuna goalkeeper wa Cape Verde, halafu tuna mpira.
Goalkeeper.
Sawa? Kwa hiyo
Hapo mpira upo katikati ya Msuva na golikipa, ama Msuva ndio yupo karibu nao zaidi. Kwa sababu ukiangalia
mind you, hii hapa ni goal area 6 yards.
Ndio.
Goalkeeper yuko ndani ya 6 yards. Mpira haya tutizame mpira uko wapi? Mpira uko wapi?
Bado ulikuwa kwenye eneo la kina Msuva.
Kwa hiyo hapa kilichotokea, Msuva aliondolewa kwa kutumia mkono, pushing.
Ambayo ingekuwa hata katikati ya uwanja huku ni faulu ambayo zilitolewa.
Ambayo unaona kama hii hapa.
Yes.
Hii ina tofauti gani na ile tukio?
Hii tofauti yake haijachezeka ndani ya box.
That's it. In the box, no foul given. Outside the box, Penalty.
Sababu anajua angetoa ingekuwa ni penalty.
Kwa hiyo hapa napata mashaka sana na huyu referee. Nje ya box tumeona kazitoa. This is the latest one. Sawa. Angalia foul hizi hapa Musa. Hii hapa.
Thomas Ulimwengu. Hii Msuva anasukuma.
Kaenda chini. Hii hapa kaenda chini. Foul is given. So foul inatolewa pale na hii mtu anapodondoka. Hapana. Hapa bwana huyu mwamuzi
Ilistahili kuwa penalty.
It was a penalty.
Okay. Haya, mtazamaji, basi hayo ni matukio ambayo yalitokea pale katika uwanja wa Cape Verde ambapo waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Tukasema haiwezekani na sisi tuna nyumbani kwetu. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuja kuonyesha umwamba kipyenga cha mwisho katika uwanja wetu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho na sasa tunakwenda pale nyumbani ni nyumbani, Waswahili wanasema hata kama ni vichakani.
Hata ni kichakani.
Na hapa uwanja wa Taifa hapo ni mtu yoyote atakayekuja Anapata dozi, anaondoka. Namsubiria kwa hamu sana Uganda the Cranes na aweze kupata dozi yake. Lakini dozi ya safari daktari aliandaa maalum kwa ajili ya Cape Verde. 3-0 kwao, akasema hakuna neno, twende tukakutane pale kwa Mchina uwanja wa Taifa. Kazi katika mechi hii kulikuwa kuna matukio mengi sana, naweza kusema ya kufurahisha, maana ukishapata ushindi ni ya kufurahisha.
Mbona ya kufurahisha she? Unakimbilia za kufurahisha?
Ushindi ni kufurahisha, unafikiria kuna
Nilikwambia Musa, nilikwambia I was too down mechi ya Cape Verde kutokana na maamuzi, kutokana yes.
ya kwao, sema ya kwao.
Sasa tupo nyumbani sasa.
Okay, na katika kuwepo nyumbani tunaanzia kwenye tukio ambalo limuhusisha tena Simon Msuva na ile kasi yake. Kumbuka kwenye tukio lile kule la Cape Verde hakuweza kupata mkwaju wa penalty, lakini hili mwamuzi aliweza kuliangalia vizuri na akaamuru mkwaju wa penalty ukapigwe. Baada ya ule mkwaju wa penalty kwenda kupigwa, wengi sitaki mkumbuke kilichoweza kutokea kwa Mbwana Samatta. Hapa tunakwenda kuangalia tukio tu lenyewe la Simon Msuva. Kazi.
Musa, wewe hutaki kukumbuka, ila mimi nitatoa ushauri. Unajua kipenga cha mwisho ni darasa, lakini at the same time uzalendo kwa kwenda mbele.
Ndio.
Mbwana Ali Samatta has got to be serious in taking of his penalties. Awe makini katika upigaji wa penalty, kwa sababu tukio la kukosa lile penalty, yani kwa kweli ilitumiza wengi.
Lakini wachezaji wakubwa wengi wanakosa penalty
Lakini sikatai. Hii imetokea kwa mara ya pili.
kwenye matukio muhimu.
Hii imetokea kwa mara ya pili kwa Mbwana Samatta. Sawa? Kwa hiyo awe makini. Sawa? Najua inatokea but awe makini. Unaikumbuka ile pushing ya kule ya Cape Verde? Ina tofauti gani na hii hapa?
Huyu kwanza alimvuta bega alafu akamsukuma.
Akamsukumizia,
Kwa hiyo huyu ameshindilia, maana yule bora hata yule alisukuma tu, huyu ameshindilia kwamba kwanza nakuvuta usiende, akaona kabisa kwamba bado hajafanikiwa, subiri nikusukume kabisa ukae chini.
alimondoa tu. Alafu ni Msuva huyo huyo na defender naye ni yule yule. Ali
Kwa hiyo ina maana alipewa huyu, tembea naye.
bane huyu wewe hamwezi, lakini clear penalty. Ningefurahi zaidi mwamuzi angemuonyesha kadi ya njano because intention pushing, nenda huko, hamna kucheza mpira.
Kadi ya njano. Na amemsukumia hapa kwenye shingo, unajua. Ukiangalia vizuri ni maeneo haya kwenye shingo.
Yeah. Kwa hiyo ingependeza zaidi na kadi ya njano ingetolewa.
Unaona wanasema Msuva amedondoka slightly, amejilegeza.
Hawajui. Na watu kama hao mimi huwa siwa discuss. Kama hujui hujui. By the way Musa, naomba niweke kitu kimoja. Unajua tunachokifanya ndani ya kipenga cha mwisho sio matakwa yako wewe Musa au ya kwangu mimi Osman Kazi. Kuna mtu anaweza akaja kusema kwamba Kazi wewe sasa hivi unachambua sheria, enzi zako wewe mwenyewe ulikuwa unafanya kosa kama hiyo. Kwa hiyo kwani mimi malaika nisifanye kosa?
Kipindi hicho wakati wewe uko mwamuzi, kuna watu wengine wangeweza kuanzisha kipenga na wao wangekuwa wanachambua na ungekuwa unachambuliwa.
Ungeanzisha, wangenijadili, au sivyo?
Ndio.
Sasa mwalimu wangu mimi leo namkumbuka sana mwalimu wangu Mr. Sarakikia, wakina Mr. Dalal na kadhalika. Hata wao walikuwa wanafunzi wakati fulani, na bila shaka hata wao shuleni walikuwa wanakosea.
Itafuteni elimu ijapokuwa China.
That's it.
Sawa, katika mpira wa miguu swala la kujiangusha maarufu kama diving ni kosa kubwa sana, na hata kama upo kwenye eneo ambalo ulikuwa na cream uweze kupata penalty, referee akijua kabisa kwamba ulidive unaonyeshwa kadi ya njano, na kama ulikuwa na njano ukashangaa hata ukapewa na nyekundu huko ukaweza kutoka kabisa nje ya uwanja. Msuva aina ya uchezaji wake kasi sana, ana sifa kweli ya kudive. Hebu niambie Kazi, katika matukio ambayo umemfuatilia Msuva, sababu huyu ni mchezaji tunamfahamu vizuri, ameshacheza hapa kwenye ligi kuu ya soka akiwa mfungaji bora zaidi ya mara moja, kufunga magoli mengi sana akiwa na Costa Yanga. Amekuwa na historia hiyo ya kudive.
Anaye dive ni mchezaji wa namna gani? First of all, tumtizame.
Mchezaji aina ya Neymar, Suarez.
Ana dive kutoka uwanjani
Umenielewa nilipokuambia ni mchezaji aina ya Neymar, Suarez.
mpaka mitaani.
Yaani ukiwaambia tu hivyo mtu anajua Neymar mzee wa kudive.
Sawa. Hii hapo Msuva, Musa, kwa hapa unaniambiaje?
Amedive. Tena kama mkizi, samaki mkizi.
Amefanyaje?
Amedive kama samaki mkizi.
Diving kabisa, alijua hapo kuna bwawa, sio? Musa, leo unakumbuka kuna clips fulani hapa mimi na wewe tulikuwa tunabishana sana. Ni hii distance tu Hapa kati yetu tulikuwa tunashindwa,
Tulikuwa tumia neno, tulikuwa tunaelekezana sana. Mimi kwenye Kipyenga siiti kubishana, tunaelekezana sana.
tunaiweka sawa sana.
Mwalimu mwamuzi msaidizi Hamisi Changwaru anakuambia nyewe mnaelekezana sana, kwa hiyo usiseme kubishana.
Yule katumia neno nani, ametumia ustazi wake kuleta upatanishi hapa, lakini tunabishana sana Musa. Hizi salamu kwa Changwaru hizi. Bye. Unakumbuka nilikuwa nasemaga angle of a camera detects picha ambayo sisi tunaizungumzia.
Picha unaoipata unaweza kukudanganya.
Hii hapa, tukio hili hapa Musa. Hii hapa Msuva ana dive, si unamwona? Lakini sasa angalia. Angalia hii hapa. Amedive. Musa.
Wakati ameutoa mpira
Hapa. Is there a contact? Hakuna contact.
tena zaidi ya contact, kwa sababu huyu amemsinya kwamba usiende.
Kamsiginya. Kamsiginya.
Na jamaa ametumia akili sana.
Kamera ya upande gani? Ya nyuma ya goli inathibitisha kwamba Msuva alisiginywa. Kwa maana hiyo, it was a foul ambayo mwamuzi hakuitoa. Sasa kwa nini? Naomba tuangalie position ya mwamuzi. Hii tukio aliiona, haioni? Kuna kitu kinamzuia hapa mwamuzi? Ha? Kuna kitu kinamzuia mwamuzi hapa?
Hamna. Kwa sababu ukiangalia hata mchezaji huyo hapa wa Tanzania na mchezaji wa Cape Verde wamemwachia eneo la wazi.
Captain wa Cape Verde yuko kulia, wa Tanzania yuko kushoto. Tunaweza kusema kosa la binadamu.
Ndio nikauliza historia nayo inasemaje? Unajua saa nyingine Neymar anahukumiwa sana kwamba ana dive, lakini ukiangalia vizuri watu wanamuonea. Kuna saa kuna matukio yanatokea sio ya kudive, ila kwa sababu
Ile jinsi anavyo react, biringita biringita biringita.
anavyo react,
Ile sasa ndio.
ni rahisi sana kumpa Messi kwamba amechezewa madhambi kwa sababu hana tabia ya kudive. Messi huwa siku zote anapambana, anaminyana, anaingia hapa, anatoka hapa.
Yeah. Hivi Musa, wewe ni timu Messi eh?
Bwana, mimi ni timu Azam TV.
Sijui. Hapo tutaelewana shehe. Kwa hiyo there was no diving hapa. There was no diving, it was a clear nani. It was a clear foul.
Na ilistahili yellow card.
Dakika ya no. Intention ilikuwa hapana.
Hakufuata mpira, lakini
Musa, itizame vizuri please. Naomba itizame vizuri.
mpira ulikuwa ushatoka kwenye mguu wa Msuva.
Yeah, alikuwa anampiga chenga, wakati anampiga chenga, angalia kinachotokea hapo. Unaona? Yaani amepeleka mguu off timing.
Usimuona? Kuzuia Msuva asiondoke.
Yes. Lakini imetokea amemkanyaga. This was yani nia yake ilikuwa ni kucheza mpira. Hii haikustahili kadi ya njano. Sema it was a free kick ambayo ilikuwa inatakiwa hapo kabisa. Sawa kaka?
Okay, haya.
Yeah.
Sio tu kwa upande wa Tanzania, sio kwa upande tu wa Taifa Stars, lakini tunaangalia matukio nimekuambia yale makubwa ambayo yalitokea. Kevin Patrick Yondani ni mchezaji ambaye alirejea kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo huu, na tunajua shughuli yake anapokuwa uwanjani, nahodha uwe wa Young Africans. Wengine walipiga kelele kwamba labda Cape Verde nao pia walistahili kupata mkwaju wa penalty. Yondani alicheza madhambi. Sisi tunakwenda kuhakikisha hapa kweli, je, beki huyo wa Stars alistahili kuhukumiwa katika tukio hilo au alikuwa na akili ya ziada kwenye kwenda kucheza huu mpira? Kazi kwenye mechi hii, kitu kimoja ambacho niligundua, wachezaji wa Stars walisema machozi, jasho na damu, kama albamu ya zamani ya Mheshimiwa mbunge Professor J. Kwa nini machozi, jasho na damu? Hata clearance zao zilikuwa ni za uhakika sana. Yaani walikuwa wanakwenda kufanya ndani ya box, mtu anajiamini kwamba hapa na clear, ila bila kumgusa mpinzani. Nihakikishie hili kwamba kweli Yondani hakustahili kutolewa penalty.
Wewe umesema
Machozi, jasho na damu.
machozi, jasho na damu. Mimi nasema discipline. I call this discipline. Nidhamu. Tulikuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Sio penalty
Naomba uikumbuke vizuri hii tukio kwa sababu nitakuja kuitumia huko mbele.
Watu wananyoosha mikono.
Labda walikuwa wanaomba huruma Sheikh.
Yaani Yondani hata hakumwamini Manula kwa sababu Manula alikuwa na uwezo wa kuudaka ule mpira.
Tukiwa masjid.
Akaona hata subiri niondoke nao nikautoe huko huko.
No. Huwa kwangu mimi huo. Huwa kwangu mimi. Kwa sababu inawezekana anasema nikimwachia Manula adake, refa anaweza akasema bana penalty, acha niuondoe kabisa.
Unaweza kumponyoka hapa.
Discipline hiyo ya ushindi ambayo tulikuwa nayo kwenye hiyo mechi. Unaona? Intention ya Yondani ilikuwa nini?
Kucheza mpira of course.
Kumdondosha mchezaji, kumdondosha huyu mchezaji au
Ha, kwa sababu anakwenda kushambuliwa, kwa hiyo lazima kwanza awe na dhamira ya kucheza mpira.
Intention yake ya hapa ni nini? Kaucheza mpira, hajaucheza mpira?
Hebu rudisha tena, nijiridhishe hapo mwenyewe kwamba mpira ulikuwa unaelekea langoni.
Hapo sawa eh?
Ameugusa na mguu wa kushoto na ukabadilisha direction.
That's it. Au sio? Kama nia ilikuwa forward, huyu wa Cape Verde alikuwa mbele, Yondani yuko kwa nyuma, akaona hapa njia ni mimi nilale ni ucheze ule mpira, inaruhusiwa.
Hata kama umetumia nguvu kubwa kiasi gani.
As far as umeenda kucheza mpira, you are not playing the opponent. Humchezi mpinzani wako, unamcheza nani? Opponent, mpinzani.
Hapo kwa mfano Yondani alivyolala kaugusa mpira, lakini anakuja kumuumiza huyu beki, I mean mshambuliaji wa Cape Verde.
Yeah. Eh? Kilichotokea ni forward wa Cape Verde hakuwa na tahadhari kwamba kuna beki anataka ucheze ule mpira nyuma yake.
Hakuwa au pia anayo ila anataka penalty.
Hakuwa na utahadhari. Tahadhari. Tahadhari, hapana. Hapana. Kudondoka hapa lazima adondoke. Lazima. But as far as the defender plays the ball, yule beki anaucheza ule mpira, it's not, sio kosa. Na football contacts zipo, body contacts zipo. Tutakuja kuona kuna clip moja hii hapa, umeona hii, mimi nitakuja kukuwekea kitu kingine kimoja tofauti ambayo imemsababisha captain wetu Mbwana Ali Samatta kukosa mechi ya Lesotho.
Haya.
Sawa, tutakuja kuitizama hii, nitakuja kuirify hii kule tena.
Sawa. Huyu alikuwa ni Kevin Patrick Yondani, muite Cotton Juice kama wengi wamezoea kumuita hivyo. Yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa upande wake ambayo aliyafanya, na niseme yalikuwa pia ni maamuzi ambayo yamesaidia taifa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tuweza kupata ile kitu inaitwa clean sheet, hakutukuchafua gazeti, tukuruhusu goli liingie katika uwanja wa Taifa. Na Kazi amedokezea hapo kuhusiana na nahodha wetu Mbwana Ali Samatta kuukosa mchezo dhidi ya Lesotho ambao utachezwa kule kwenye ardhi yao, na hii tutakuwa ni mchezo ambao tupo ugenini. Kumkosa Samatta kusifanye kuwa uwe down, lakini naamini pia penalty ambayo alikosa Samatta Kazi kwenye mchezo huu ilimfanya aongeze juhudi zaidi ya kuonyesha kwamba mimi ni nahodha na natakiwa niibebe hii timu mgongoni kama manahodha wengine wanavyofanya, kina Messi, kina Ronaldo wamekuwa wakifanya hivyo kwenye timu zao za taifa. Hatimaye Samatta aliweza kutoa pasi ya goli, akafunga goli maridadi sana, but hii tukio alistahili kuonyeshwa kadi ya njano kwa sababu unajua kuna watu washawahi kuonyeshwa kadi ya njano, ila ukija ukireview hivi unasema hata to appeal. Tuna haja ku appeal kwa kadi ya Samatta ili aweze kuwepo kwenye mechi ya Lesotho.
Ndio, ndio,
Haja ipo.
ipo haja.
Kwa nini? Na kama alifanya madhambi kweli.
Kabla hatujaenda kutizama hiyo tukio, nahodha ni nani?
Kiongozi
Wa referee wa timu yake, au sivyo?
wa timu.
Na kiongozi unateuliwa kutokana na nini? Sisi hapa tunayo CEO wetu Mzee Tido Mhando.
Nidhamu.
Kwa nini yeye ni CEO wetu?
Unajua inategemea unahodha, kabla sijajibu hilo direct la kwa nini ni CEO, ukiacha na vigezo vingine. Lakini tukiongea kwenye mpira tu hapo, nahodha kwa mfano kwenye klabu ya Real Madrid anachukuliwa mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye kikosi. Yaani wanaenda kwa rank hizo kwamba Sergio Ramos aliingia 2006, ndio maana ni nahodha labda mfano. Anayefuatia ni nani? Marcelo aliingia sijui 2007, sawa. Alifuatiwa na nani? Kwa hiyo hawezi kupewa Asensio hata siku moja kwenye klabu ya Real mpaka atakapofikia ile orodha yake. Timu nyingine ni utashi tu, tumeona Manchester United mara Pogba mara sijui nani nani, lakini nahodha labda hajulikani Valencia. Kwa kujibu hilo, Samatta najua amepewa unahodha Kwa mambo mengine mengi tu, ukiacha ustaa wake kwamba anacheza nje ya nchi kule Genk, mafanikio, nidhamu lakini pia anayo.
Uwezo, that's it. Sawa,
Nidhamu ndo jambo la msingi sana nadhani kuweza kulizingatia, kwa sababu nahodha ambaye hana nidhamu hawezi kuongoza wenzake.
ni mmoja. Ndio maana nimechukua mfano wa mzee wetu, ni legend kwenye tasnia ya habari, au sivyo? Ukimtaja yeye ina maana unaigusa habari ya Tanzania, au sivyo? Bwana Ali Samatta, why captain yeye? First, discipline anayo. Pili, kiwango alichofikia, na yes, ndio kiongozi bora kwa timu yetu kwa hivi sasa.
Anakuwa ni role model kwa wenzake.
Wako wengine, Msuva anafata, Abdi Banda anafata, wengine
Kina Chilunda hao ambao yes.
wana kuja. Sawa. Sasa hapa hii tukio tunaenda kuitizama,
Mbona kama amechukua zote hizo? Sasa ameng'oa stendi
kachukua kitu gani zote? Kachukua kitu gani zote?
hapo.
Twende taratibu, hatua kwa hatua. Mwenye mpira ni nani hapa? Mwenye uwezo wa kucheza mpira
Namba 22.
tumempa namba 1 hapa. Sawa. Distance kati ya Mbwana Samatta na
Mpira au na mchezaji
mpira, kwa sababu Mbwana Samatta haendi kumcheza mpinzani, anaenda kucheza mpira, mpira ambao tunaipa rangi nyeusi uko hapa, sawa?
mpira.
Okay, au tuweke lens.
Na ukiipa rangi nyeusi hatutauona huo mpira.
Yeah, ngoja
Naomba uzumu ili tuuone.
tuipe lens, sawa. Aliyeko kwa hakika kwenye nafasi ya kucheza mpira ni defender wa, lakini hamzuii Mbwana Samatta kucheza huo mpira kwa njia iliyo sahihi.
Cape Verde.
Sasa njia iliyo sahihi ni ipi? Kwenda kuslide na kucheza ule mpira, unaruhusiwa kabisa, sawa.
As long as hujamuumiza
Humuumizi mpinzani wako, sawa.
mpinzani wako.
Sasa if that is the case, hebu tumalizie hii tukio. Unaona kilichotokea hapa. Endapo huyu jezi namba 29 huu mpira angefanyikiwa kuucheza, huu mpira yes, angefanyikia yeye kuucheza huu mpira kabla Samatta hajaucheza huu mpira.
Jezi namba 22.
Hapo umeona kanyanyua mguu kutaka kucheza mpira.
Angeupiga kabla Samatta hajafika. Alafu Samatta
Huu mpira ungeenda wapi?
ungeenda mbele, yani kwenye lango la Stars.
Huu
Au probably hata kama ungetoka ni kule kwenye bench.
mpira bila shaka ungekuja maeneo ya huku, au sio? Hapa namba 1 ilipotokezea, au sio? Lakini kwa sababu Mbwana Samatta ameucheza yeye kwanza mpira, unaona mpira unapoenda unakuja unatokezea. Ina maana Samatta alifanyikiwa kucheza huo mpira.
The same case na ile ya ndani,
Nilikwambia tutakuja
kama usingeguswa.
kuitizama hapa, au sio?
Ndio.
Alichokifanya hiyo ndani ndicho alichofanya Samatta. Mwamuzi hii tukio hakuliona vizuri, bila shaka hakulihukumu.
Au kutokana na nguvu aliyokuja nao Samatta.
No matter, amekuja kwa kasi, amekuja kwa spidi
Kwa sababu anaonekana kuja na kasi sana na ila but kazi hakukuwa na haja ya kuingia vile kwenye sehemu kama ile.
ya kufanyaje?
Ni play hiyo tuone ile eneo lilitokea wapi.
Hebu ngoja ngoja, ameingia au ameucheza mpira?
Yaani kwa nguvu alitumia. Ndio nasema play tuone, kwa sababu unajua kuna saa unacheza, hii inampa Samatta kama nahodha wetu sasa. Sawa? Kama ulivyosema Kipenga ni sehemu ya darasa. Hapo sio eneo la hatari.
Yeye ndo itakiwa akashambulie.
Why hatari?
Eh?
Why?
Alikuwa si hatushambuliwi
Shambulizi la timu linaanzaga wapi, Musa?
kokote, lakini eneo la hatari ushanielewa ninachosema.
Shambulizi la timu linaanza kwenye goli lake.
Kwa mfano hapa, umeona hapa? Hapo ni eneo la hatari sana kwa Cape Verde na ndio maana likapatikana goli.
Bwana Musa, tusitaki kuchanganya mambo bwana.
Uwezi unacheza rafu kwenye lango la mpinzani.
Subiri bwana, subiri Musa. Hang on, hang on, hang on, hang on. Unataka kuniambia amecheza rafu?
Ah, ndio unasemaje?
Unataka kuniambia amecheza rafu?
Kulikuwa kuna haja gani ya kuingia hivyo?
Naomba tukubaliane. Unataka kuniambia Samatta amecheza rafu?
Hujaleta ile tukio, nimekuomba ile tukio nilione kwanza. Lilete lote tulione.
Tufanye hivi, ngoja tuanze upya.
Yeah.
Sawa? Mimi hapa siongee, naomba wewe tu uniambie. Kuna foul hapa imechezwa?
Ukiangalia hapo kwa haraka haraka ndio maana tunasema kwa mwamuzi.
Usiangalie kwa haraka haraka, iitizame tukio.
Sisi tupo kwenye kipenga. Of course tumeshaona direction ya mpira umebadilika and whatsoever.
Kuna foul imechezwa?
Ila nataka nikwambie kitu kimoja, na hii nisema nampelekea Samatta. Saa nyingine tuangalie na wachezaji of course wengine wa Stars.
Na mimi pia nitampelekea Samatta hiyo.
Hapo hapo kweli.
She, hata mimi wewe mpelekee Samatta na mimi pia nampelekea.
Basi mtagi kwenye Sama goal.
Naipeleka kweli. Samatta kacheza foul hapa, Musa? This is my question. Amecheza foul?
Kulikuwa kuna haja ya kuingia hivyo?
Yes, ipo haja. Haja ipo. He has the authority. Ana kasi anayo. Sawa? Uwezo wa kucheza ule mpira alikuwa nao. Beki huyu alikuwa anazembea kuondoa ule mpira. Kwa nini nisitumie kasi yangu mimi kwenda kuucheza ule mpira, Musa? Dakika ilikuwa ya ngapi?
Hiyo ni dakika ya goli.
Dakika ya Okay, let's come to this point. Dakika ya 57 ya mchezo.
57.
Magoli ni ngapi hapa?
Goli ni moja.
1-0. Wakisawazisha sisi leo tungekuwa tunaongea hapa kwa jeuri? Of course tungekuwa hatuongei kwa ujeuri. Sawa?
Kwani hapo unaongea kwa jeuri?
Sana.
Du.
Sana. Yaani hapa mimi naongea kwa uhakika.
Ah, uhakika sawa.
Kwa sababu vijana wametupa nani? Wametupa nani sauti.
Eh bwana, hili
Kwa hiyo hapa
ni lile goli. Lina tatizo gani? Maana nimeona goli, nimeona hapo nikashtuka kwamba hata goli la Samatta nalo lina tatizo.
hii goli lina tatizo kubwa. Ngoja. Hii goli lina maana kubwa sana, Musa. Baada ya kuonyeshwa kadi ya njano ambayo haikustahili, tukaamua kuadhibu. Kwamba nyie, huyu mwamuzi si ndio anatubanabana kadi zisizokuwa na mpango na nini na faul ambazo hazitolewi, basi ngojeni tuwaonyeshe. Goli hilo hapa.
Kaja kawaadhibu.
Kawaadhibu kwa kosa la kuadhibiwa bila kosa. Kawaadhibu.
Hapa ndo nikasikia bwana Kidedea ananipigia ya Samatta ya kapteni Jamila Gidan Gidan. Ile raha ile alikuwa anaipata bwana Idi Salum Kidedea.
Hiyo raha inatokana na nini, Sheikh?
Goli.
Na mimi leo hapa raha napata kutokana na nini?
Goli.
Musa, naomba kuondoka. Nimeshamaliza kipindi, Sheikh.
Haya bwana, asante sana. Basi Watanzania naamini kabisa kwamba wote mmefurahi na haya ndio tulikuwa tumekuandalia katika kipyenga cha mwisho. Mimi naitwa Musa Kawamba, nilikuwa hapa na Osman Kazi. Tukutane tena, nikukumbushe wiki hii ligi kuu ya soka Tanzania bara inarejea tena. Kutoka kuna matukio mengi sana Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na kuendelea. Tutakuja nayo yote wiki ijayo ndani ya kipyenga cha mwisho. Mpaka wakati mwingine, endelea kuenjoy vipindi vya Azam Sports.